Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Naam, karibu tena katika mwendelezo wa somo letu la mantiki, ambapo leo tutasoma kitu kinachoitwa taksimu almaudhui ma mulahadhati alafradi, kuigawa ile maudhui pamoja na kuzingatia wale afradi. Ndo nini afradi? Tumesema ni wale watu ambao au vitu ambavyo vinavyokusanywa na lile tamko ambalo lenyewe lina sifa ya kuwa ni maudhui. Okay. Tanqasimu almawdhu'u, maudhui anagawika maa mulahadhati alafradi, pamoja na kuzingatia vile ambavyo vinavyoingia katika hivyo maudhui, ila thalathati aqsami, sehemu kuu tatu. Hapa nataka uwe makini ili mradi upate kunielewa sasa. Idha kana alqadiyatu yakhusu alkamiyata muayyana, ikiwa kadhia hiyo inahusu idadi maalum. Nini maana idadi maalum? Idadi maalum sio 6 7 8, tunakusudia watu ambao vitu ambavyo ni maalum tu ndo vinavyoingia katika kadhia hivyo, vingine haviingii. Ndo hapa anakusudia kamia. Sawa sawa, eh? Idha kana alqadiyatu yakhusu alkamiyata muayyanata min alafradi, ikiwa kadhia inahusu kamia, idadi maalum tu au watu ambao wenye sifa maalum tu, min al-afradi, katika vile vitu ambavyo vinavyoingia katika kadhia hiyo. Yusamma hadhihi alqadhiya, kadhia hiyo itaitwa au inaitwa mahsura au musawwara. Pointi ya kwanza chukua hiyo. Haya, sasa hiyo kadhia ambayo ni mahsura au musawwara, wa huwa nauani, yenyewe ina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza imma inaweza ikawa ni kulli. Kipengele cha pili imma inaweza ikawa ni juz'i. Tuanze na kulli ili nisikuchanganye. Sasa hii kulli yenyewe pia inagawanyika sempuli hizo mbili. Falkulli nawani. Hii kulli inagawanyika makundi hayo mawili. Imma mujiban, imma hiyo kulli inaweza ikawa ni mujib. Mujib tumesema ni nini? Yenyewe haipo katika mfumo wa kukanusha. Au imma sariba, au imma inaweza ikawa katika mfumo wa kukanusha. Kwa hiyo tunaanza mujiba ambayo inakuwa haipo katika mfumo wa kukanusha. Mfano, kullu nafsin tamut, kila nafsi itadedi, itakufa. Umeona kulia hii tunasema hii ni mahsura ambayo yenyewe ni mujib. Tuko sawa sawa hapo eh? Fanaqulu, tunasema hivi, qadhiyatun ni hamliyatun musawwara kulliyan mujiban. Ni kadhia ambayo hamlia tena musawwara tena ni nini? Ni mujiba. Ongezea na neno kullia. Au saliba, au kulli inaweza ikawa ni salib. Mithlu la shay'un min alkasari bin nafi'i, uvivu haufai kwa lolote. Tupo sawa sawa eh? Hii inaitwa qadhiyatun hamliyatun musawwaratan tena kullia saliba. Tumemaliza kipengele cha kulli. Sasa tunaingia katika kipengele cha juz'i. Juz'i nayo nauani, nayo inagawanyika sehemu kuu mbili vile vile. Kuna juz'i ambayo ni mujiba, mithlu, mfano baadhi talaba mujtahiduna, baadhi ya wanafunzi ni wenye kujitahidi. Umeona hiyo baadhi? Baadhi maana yake baadhi nyingine hawajaingia hapo. Kwa hiyo tamko la baadhi maana yake tunasema ni juzi. Au saliba, au juzi pia inaweza ikawa ni saliba. Mfano hapo baadhi talaba laysa mujtahiduna, baadhi ya wanafunzi wengine nao si wenye kujitahidi, shekhe wangu. Haya, aqsamu alqadiyati alhamliya almujaba bi'tibari alwujudi almawdu'i, kuigawa ile kadhia hamlia ambayo ni mujaba kwa kuzingatia uwepo wa yule maudhui. Tanqasimu alqadiyatu alhamliyatu almujaba bi'tibari alwujudi almawdu'i ila thalathati aqsami. Qadhiya hamlia ambayo ni mujab kwa kumzingatia yule maudhui inagawanyika makundi makuu mangapi? Matatu. Kundi la kwanza inaitwa qadhiyatul hamliya dhihniya almujiba. Kundi la pili qadhiyatul hamliyatul kharijiyya almujiba. Kundi la tatu qadhiyatul hamliyatul haqiqiyatul mujaba. Tupo sawa sawa eh? Okay, tunaendelea sasa. Alqadhiyatul hamliyatu adh-dhihniyatul mujiba ndio nini?
Qadhiyatu alhamliyatu dhihniya almujiba ma kana mawdhu'uha, ni ile ambayo maudhui yake amekuwa maujuda fi dhihni, yupo akilini, la fil kharij, hana misdaqi, maana yake hayupo katika uhalisia wa nje. Ndio vipi? Mbona sijaelewa? Mithlu, mtu anasema sharikullahi mumtani'ul wujudi, Mwenyezi Mungu hana mshirika. Hivi tamko hili kweli kiuhalisia tuangalie, je, Mungu kweli ana mshirika? Kiuhalisia hayupo, lakini katika iftiradhi, katika njia ya kiakili unaweza ukafikiria kwamba inafikirika kwamba mtu anaweza akafikiria kwamba Mungu ana mshirika kiakili, nakubali, lakini kiuhalisia haipo. Kwa maana hiyo kadhia ya namna hii inaitwa alqadhiyatu alhamliyatu aldhihniyatu almujiba. Fasharikullahi la yujadu fil waqi'iyya, kama hapa anapokuambia Mungu hana mshirika au mshirika wa Mwenyezi Mungu hayupo katika uhalisia wa nje. Na ukibisha ukisema yupo, tutakuuliza yupoje, anafananaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo utashindwa kuthibitisha. Bal mshirika wa Mwenyezi Mungu kad naftaridhu wujudahu bimujarradi takhayyuli adhihni, tunaweza tukafikiria au tukadhania uwepo wake huyo mshirika wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa fikira zetu au kwa mujibu wa kufikiria katika akili. Kama yaftaridhu ba'dhu lillahi walada, kama baadhi ya watu ambao wanaodhania au wanadhania Mwenyezi Mungu kwamba ana mtoto. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu na kile ambacho anachokisema. Hapa kuna dalili Mungu anathibitisha kwamba hana mtoto. Anasema kule in kana lirrahmani walada fa ana awwalul abidin. Falqadhiyatu, qadhiya ya namna hii alhamliyatu inaitwa hamliya, istihalatu an yakuna saliba. Hapa kuna kitu kingine nataka nikusanue kidogo. Qadhiyatu alhamliya adhihniya almujiba, wanasema ni istihala kuwa saliba. Kwa nini? Kwa sababu haina uhalisia katika waqiia. Kwa hiyo qadhiya alhamliya adhihniya almujiba, usiingie mtego huo, yenyewe inakuwa katika upande mujiba tu, haikubali kuwa saliba. Tuko sawa sawa eh? Okay. Alqadhiyatu alhamliya alkharija almujiba, qadhiyatu alhamliya alkharijia almujiba huwa ma, ni kadhia ambayo kana maudhuuhu, yule maudhui yake amekuwa maujuda kharijia, yupo nje, yani fil misdaq, wala yujadu fil mustaqbali, lakini hayupo katika muda wa mustakbali. Yani tashmalu afrad almawjudina fil waqti alhadir. Qadhiyatu alhamliya alkharijia almujiba inawakusanya wale watu ambao waliopo pale wakta isdari alqadhiyati, wakati wa kutolewa ile hukumu. Wala yaumu ghaira almawjudina, wala haiwakusanyi wasiokuwepo. Wala alladhina sayatu min ba'd, wala wale ambao watakaokuja baadaye. Mithlu qaid, mfano kiongozi wa jeshi sasa, yasduru awamira al-ajnadi, anatoa amri zake kwa wale wanajeshi waliokuwepo au alhadhirina. Anasemaje? Kullu jundi, kila askari aliyekuwepo hapa, yahdhuru alijtimaa ghada, kesho lazima afike katika mkutano. Kauli kama hii ukisema inawahusu wale askari waliokuwepo pale tu. Ama askari watakaojiandikisha mwakani haiwahusu. Askari ambao siku ile hawakuhudhuria pale haiwahusu. Kwa hiyo kadhia ya namna hii tunasema alqadhiyatu alhamliya alkharijia almujiba. Kwa nini mujiba? Kwa sababu yenyewe haijakanusha. Tupo sawa sawa eh? Fahadhi alqadhiya yashmalu alhadirina duna alghaibina, qadhiya hii inawakusanya wale waliokuwepo, sio wale waliotoroka au wasiokuwepo, au man sayundhamu biljaishi fi sana almuqbila, wala haiwakusanyi wale ambao watajiunga na jeshi mwakani. Fanakulu hadhi alqadhiyata fanakulu hadhi alqadhiyatu, tunasema qadhiya hii ni qadhiyatu hamliyatun alkharijia almujaba. Angalia usijichanganye hapo. Okay. Alqadhiyatu alhamliya alhaqiqiyatu almujiba, qadhiya hamliya ambayo alhaqiqiyatu almujiba ndo nini? Wa huwa alladhi, nayo ni kadhia ambayo yashmalu man kana fi alwaqti alhadiri, inawakusanya wale waliopo wakati ule, walmustakbali, na wakati ambao ujao. Kwa hiyo usijichanganye hapo, qadhiyatul hamliya alkharijia na qadhiyatul hamliyatu alhaqiqiyya. Qadhiyatul hamliyatu alkharijiyya tumesema inawakusanya wale ambao hukumu yake inawakusanya wale ambao waliokuwepo pale tu, Wakati ule, hao wanakuja baadaye haiwahusu. Lakini qadhiyatul hamliya alhaqiqiyya inawakusanya wale waliokuwepo wakati ule na watu ambao watakaokuja baadaye, wote inawakusanya. Ndio vipi? Angalia mfano wake. Anasema qadhiyatul alhamliya alhaqiqiyya almujiba wa huwa alladhi yashmalu man kana fi alwaqt alhadir, ile ambayo inawakusanya wale ambao waliokuwa katika muda ule, walmustaqbal, na ambao watakaokuja baadaye. Mithlu, mfano Mtume anasema hivi, kullu man nataka shahadataini muslimu, kila aliyetamka shahada mbili ni Muislamu. Tamko kama hili tunasema qadhiyatul haqiqiyya au qadhiyatul hamliya alhaqiqiyya. Kwa nini? Kwa sababu linamhusu kila aliyetamka shahada mbili hivi sasa na kila aliyetamka shahada mbili atakayekuja mwakani au atakayezaliwa miaka huko inayokuja huko, midhali atakapotamka shahada mbili atakuwa Muislamu. Kadhia namna hii inaitwa qadhiyatul hamliya alhaqiqiyya almujiba. Sheikh wangu, wacha kichwa kikuume kidogo. Au kullu man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kila aliyesema la ilaha illa Allah dakhala aljanna atakuwa ameingia wapi? Ameingia peponi. Qadhiya namna hii inaitwa qadhiyatul hamliya alhaqiqiyya almujiba. Tanbihu Sheikh wangu, taqasimuna alyawma, ugawaji wetu wa leo Sheikh wangu, luhidha fihi ujudu, pameangaziwa katika ile sifa ya uwepo, walladhi almawdhu' walladhi yushtaratu fi wujudi almawdhu'i, na pia tumeangazia kwa yule maudhui na mambo ambayo ushartiwa maudhui kuwa nayo. Kadhia ya namna hiyo inaitwa alhamliyatul mujiba. Namba mbili, alqadhiyatul mujiba yatawaqafu sidquha ala wujudi mawdhu'iha, ule ukweli wake unapatikana kwa kuwepo ule maudhui wake. Walqadhiyatu alhamliya almujiba, na qadhiya hamliya mujiba yatawaqafu sidquha ala wujudi mawdhu'iha, ule ukweli wake unazingatiwa kwa kuwepo yule maudhui wake. Sasa fa idha kana almawdhu ghairu mutahaqqiqi, maudhui anapokuwa si haqiqi, falqadhiya kadhiba, qadhiya inakuwa ni kadhiba. Bikhilafi saliba, kinyume na qadhiya saliba, fahiya sadiqatu, saliba huwa inasema kweli, hata ma adami alwujudi ma mawdhu'iha, hata kama yule maudhui hayupo, fil misdaq, katika uhalisia wa nje. Lidhalika, kwa hivyo, yaqulu almanatika, mijitu ya mantiki inasema hivi, asaliba, qadhiya ambayo ni salib, tasduqu, huwa inasema kweli, haiongopagi, walau bintifai almawdhu'i, hata kama yule maudhui hayupo au maudhui amekanushwa. Mithlu, mfano mtu analeta sentensi yake anapinga, yani anasema hivi, Abu Isa ibn Maryama, baba wa Isa mtoto wa Maryam, la yakulu ta'ama, hali chakula. Kadhia kama hii ni salib, lakini kadhia namna hii tunasema imesema kweli hata kama ni uongo ndani ya kadhia hii. Kivipi? Kweli baba wa Isa ali Maryam. Kwa nini? Kwa sababu baba Isa, kwa sababu hayupo baba wa Isa ibn Maryam, ushamuona wapi? Hatujamuona. Kwa kitendo hichi tunasema kadhia ambayo ni saliba huwa inasema kweli hata kama ikiwa ni bintifa'il maudhui, hata kama yule maudhui wake anakuwa amekanushwa. Mithlu Abu Isa ibn Maryam la yaakulu ta'ama, fa hadhihi alqadiyatu salibun, tena wasadiqu ma anna almawdhu'a muntafi'u tamama, pamoja kwamba yule maudhui mwenyewe amekanushwa. Okay. Qadhiyatul muhmala ghairu ma'luma, qadhiyatu muhmala ambayo ghairu ma'luma. Hapa anakusudia ipi? Wa huwa an yatawajjaha ila almawdhu'i, ni kuelekeza hukumu kwa maudhui bitarikati alihmali, katika njia ya kuachilia, yani duna hasri ala afradia, bila ya kudhibiti wale afradi zake. Wa huwa nawani, na kadhia hiyo inagawanyika sehemu kuu mbili ambayo ni muhmal. Mujiba mithlu al-insanu fi khusri, mwanadamu yupo katika hasara. Kadhia hii haimlengi Saidi wala haimlengi Juma, inalenga katika njia ya hasri, wale wote wanao sifa wa binadamu maana yake wapo katika hasara. Fahadhi alqadhiyatu yusamma qadhiyata hamliyatan muhmala mujiba, qadhiya namna hii inaitwa qadhiyatu hamliya muhmala tena mujiba, au saliba, au qadhiyatu muhmala inaweza ikawa ni salib. Mithlu at-talibu almujiddu, mwanafunzi mwenye kujipinda na kujitahidi, la yarsubu, haferi. Kadhia hii imekuwa ni muhmala kwa sababu nini? Anaingia kila mwanafunzi ambaye mwenye sifa ya kujitahidi. Fa hadhihi alqadhiya yusamma alqadhiyatu hamliya muhmala as-saliba.
Tanbih, tunasema kaifu alqadhiya maana yake huwa alijabu wasalib, na qamu alqadhiya maana yake huwa aladad. Sasa hapa ni kuacha na maswali chini hapa, ili mradi nione kama umefahamu au hujafahamu somo letu. Okay, shekhe wangu, ajibu an asilati alatiya, jibu maswali haya yafuatayo haya. Anasema baina wa hadhihi alqadhiya, bainisha aina ya qadhiya hii. Anasema kullu ijtimai linaqidaini mughayyiru liijtimai dhiddaini. Uniambie kadhia ya namna hii ni ya nini? Kullu albahri, kullu hapa tunatenganisha. Kullu bahri zi'bak mumkin alwujud, bahari ya zibaki upo uwezekano ikawepo. Unipe kadhia hii ni kadhia gani? Kullu talibi fi jami'ati al-Azhari mujiddu, kila mwanafunzi mwenye anayesoma Jami'atul Azhari mwenye kujitahidi. Uniambie kadhia hii ni kadhia gani? Kullu insani qabilu taallumi, kila binadamu ana uwezo wa kufanya nini? Wa kujifunza. Pia uniambie kadhia hii ni kadhia namna gani, shekhe wangu.